Mitindo tofauti na rangi tofauti. Vijana kote barani Afrika wanavalia vitambaa vya African prints kama njia ya kuashiria tamaduni zao. Huyu anafahamika kama Igali Senaya, mfanyabiashara wa mfumo wa nguo katika soko la Makola mjini Accra. Amekuwa akiuza vitambaa vinavyofahamika kama African Print Fabrics kwa miaka 20.
Hi. Hello. Fine. You're welcome.
Tukiangazia vijana haswa, labda ni nini kinachowapa msukumo wa kununua vitambaa hivi vya African Prints?
I think the young ones love it now because first we used to put on we had a long skirt with a top on it, but now our mothers give us 2 yards, 3 yards, and we make a lot of love them.
Kizazi kipya kinapenda vitambaa hivi kwa sababu kwanza tulikuwa tukivalia tofauti vitambaa ambavyo vikijumuisha skati ndefu na shati, lakini sasa mambo ni tofauti. Siku hizi watu wengi wanatengeneza suruali, rinda, hata vitambaa vya kufunga kichwani kama ishara ya Uafrika.
They also want to be nowadays you see a lot of people make they use some to tie their hair just to look like an African.
Tumeona vitambaa ambavyo ni bei ghali na vingine ni bei rahisi. Mbona tofauti?
We have good graduate students who do the design, design the fabric.
Tuna wanafunzi waliofuzu kutoka vyuo vikuu ambao wanachukua muda kutengeneza mitindo mizuri ya vitambaa.
So there are a lot of process that goes into
Kwa hivyo kuna taratibu za kufuata kabla ya kutengeneza vitambaa hivi.
because of that, sometimes expensive than the normal one.
Kwa sababu kazi hiyo inahitaji muda na saa nyingi, itakuwa ghali kidogo ukilinganisha na vitambaa vya kawaida.
And you know we pay others for the fabric, charges and all that thing. Definitely, the price won't be as cheap as the ones that come.
Kando na hayo, tunalipia ushuru, hali inayochangia bei yetu kuwa juu.
Or the new,
Wakati Ghana inapounda mitindo mipya ya vitambaa na kuiweka sokoni, kuna watu fulani huichukua na kuisafirisha hadi China.
what happens is when our company has beautiful design and we bring it to the market for sale, they pick them up and they love them.
Ikifika huko China, wanaiga na kuunda vitambaa vyenye mitindo sawia na hiyo na kuirundika katika masoko yetu.
Suddenly, they take it out of the country, go to China, have the same fabric in the system.
Jambo hili limezua changamoto kwetu na kwa wale wanaouza vitambaa hivi.
So it has helped us.
Thamani ya nguo na viatu katika nchi zilizoko kusini mwa Sahara ni dola bilioni 31. Hata hivyo, utengenezaji wa nguo umepungua kwa kiasi kikubwa katika miaka ya hivi majuzi. Sekta ya utengenezaji wa nguo nchini Ghana iliyokuwa ikiajiri zaidi ya watu 25,000 inasemekana kuajiri watu 2,000 kwa sasa. Aidha, misukosuko hiyo imechangia uwepo wa ongezeko la vitambaa vya bei rahisi kutoka China, ongezeko kwa gharama na utawala wa sekta hiyo na watu kutoka nje ya bara. Wazalishaji wakubwa wa vitambaa hivyo maarufu African Prints ni Vlisco, kampuni kutoka Uholanzi ambayo imekuwepo kwa karne mbili sasa. Cha kushangaza, asilimia 95 ya mauzo ya Vlisco yanatoka bara la Afrika. Sekta ya vitambaa vya Kente imeiweka nchi ya Ghana katika ramani ya kimataifa, kijamii na kiuchumi. Mimi huyo naelekea Bonre, eneo linalojulikana kwa ufumaji wa vitambaa vya Kente. Nana Osei amekuwa akifuma vitambaa hivi vya Kente kwa takriban miaka 26 sasa. Ni hodari katika kazi hiyo, ujuzi aliopewa na wazazi wake akiwa kijana mdogo, na sasa anaitegemea kwa lishe yake ya kila siku. Ni kwa nini vitambaa vya Kente vimesalia kuwa sehemu kubwa ya tamaduni za urithi kwa watu wa Ghana?
They use kente as a
Kente ni muhimu manake bado inatumiwa kama kipande cha nguzo chenye dhamani ya kifalme, hatua inayopelekea kitambaa hichi kuwa ghali.
royal cloth in this country. A lot of
Kuna watu wengi sana wananunua kente.
buy a lot of kente.
Je, una ushauri upi kwa wasanifu wengine barani Afrika wanaotaka kuvutia wateja?
Whip the kente
Katika vitambaa vya kente, sisi hutumia uzi ulio na ubora wa juu ambao hauchakai. Isitoshe, wanamitindo hupendelea vitambaa visivyochakaa.
quality cloth or quality kente.
Naweza jaribu kufuma.
The chain it, your leg, yeah, and then beat it.
Like that.
Yeah.
Oh,
Wait, I think this one your yeah, this for you, yeah.
okay. The legs like that.
Hold it this way.
I'm doing well.
Yeah. Good. Good.
Wanamitindo wachanga wanasimama dhidi ya ongezeko la idadi kubwa ya bidhaa rahisi mno kutoka Uchina na utawala mkubwa wa soko hilo na watu kutoka nje. Ajepomaa Okla ni mmiliki wa duka la mitindo kwa jina Ajepomaa Design Gallery iliyoko mjini Accra. Anapendelea kutengeneza mavazi yaliyoundwa kupitia kuchanganya mifumo tofauti pamoja na vitambaa vilivyo na asili na michoro ya Afrika. Ni nini kilichokusukuma kuzindua studio hii ya Ajepomaa?
I got accepted at LaSalle College of the Arts in Singapore.
Nilisomea kazi katika chuo anuai cha La Salle nchini Singapore, ambapo nilipata shahada ya Fashion Design and Merchandising.
So that's where I had my degree in fashion design and merchandising.
Kutoka hapo nilielekea nchini Marekani ambapo nilipata ujuzi wa kazi hii.
So from there, I moved to New York. So, I was just looking around different brands, and then I
Nilifanya kazi katika chuo cha sampuli, kiwanda cha uzalishaji na kadhalika.
So it wasn't just about designing, but also retailing and marketing your stuff so that it's accessible to every person from every walk of life.
Hivyo sio tu kuhusu kubuni, lakini pia uuzaji na kuhakikisha kuwa nguo zako zinawafikia watu tofauti.
Umejikinga vipi dhidi ya kuigwa kwa miundo yako?
You cannot entirely protect your designs, but what you do is add some uniqueness to stand The only thing you can do is market it well, brand yourself well, so that the people that are curious and people want to patronize your products want to buy the original.
Huwezi kulinda mitindo yako, lakini kile unachoweza kufanya ni kuwa tofauti dhidi ya upinzani wako. Muhimu ni kufanya soko la bidhaa zako, kujiweka kuwa tofauti na wengine na uwe asilia.
Hili vazi lapendeza.
Yes. Everything is manufactured here and everything is sourced here, right here in Ghana.
Kila kitu kinapatikana na kinatengenezwa nchini.
But the workshop is across the street, so we can go take a look.
Kibanda changu kiko tu hapa karibu, wacha tuende nikuonyeshe.
Sounds like fun.
Yes, so this is the workshop. Yes.
Ama kweli, wanamitindo wachanga wameanza kuchukua nafasi zao katika sekta ya mavazi. Kama alivyosema Ajepomaa, bara la Afrika lina uwezo wa kuongoza katika sekta hii ulimwengu mzima.